Majamaa, mimi naambia ni bulana ndio sasa huwezi kama kwa nchi yetu utuvuruge. Sio kwa hivyo man man anakuwa deported. Sio kwa hivyo mmoja julikana kama Elwin. Huyo Elwin alikuwa amekaa wapi pale akosa kujibamba. Kidogo kidogo akiwa hapo, sasa akakuwa amekula maduia. Kula maduia zikamshaniaje avuruge mama. Mama naye ikabaki niaje ampiga manduia juu aliona huyu man man za kamanyuria. Hiyo harakati kabaki niaje mafidi wamekaa. Mafidi Dennis wakama wakamnasa wakampeleka wapi pale Njiste. Akiwa pale Njiste huyu man man akaanza kumisbehave. Mimi nakwambia sisi video ikatokeleza jukumu kulikuwa na mjeze fulani hapo alikuwa kirekodi nini chini ya waba. Kumbe alikuwa rekodi nini chini ya waba, sikabaki niaje imeingia kwa mtandao. Mimi pia nikaipata mjamaa, si pia mimi nikairusha kwa mtandao mjamaa. Si labda imetembea imetembea. Sasa tunabanja gava ya Kenya imesema ni aje huyu mwana adipotiwe. Mimi nakwambia ni bulanda.
Salam guys, I think you've watched this video. Now, I have a completely different perspective. I do not believe in coincidences. At the height of signing PPPs, privatization that is going on, we are even privatizing our own islands and beaches. And we are privatizing it to people who look like who? Who look like him. Now, this is a subtle message that is being passed that it is all systems go. We have signed their PPPs inside their police station. This is what I can get away with. And this is a police officer in a police station. So what can I do out there to the ordinary citizens? This man is passing a very, very strong message. We need to reclaim our country.
Hiki ndicho kile msolombo ambacho kiliweza kuwadhalilisha maafisa wa polisi. Hii leo kinakabiliwa na wakati mgumu, kimepelekwa kotini kikitarajiwa kurudisha katika taifa lao la Uholanzi. Wacha kirudishwe katika taifa lao la Uholanzi. Kinatuona sisi wa Kenya kama msolombo wake. Kwani hapa Kenya tulikuwa na uhuru mwingi, unaweza zungumza lolote, ila sio kudhalilisha maafisa wa polisi. Sasa raia huu kutoka Uholanzi anarudishwa kwao, na wasijaribu tena kufanya kitu hiyo. Anarushiaje maafisa wa polisi makamasi? Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi.
Dutch national Elwin Ter Horst, the one who was seen smearing his own mucus onto another policeman at a police station here in Kenya, Elwin has apologized. That Dutch national has apologized and he's saying he wants to invest in Kenya. He wants to create job opportunities to the people of Kenya. If Kenyans can just forgive him, because he had a condition called psychosis. He had some condition which is called psychosis. So, I mean, he just needed some medicine. Now, Elwin, Skia, Naskia, you are being deported in the next flight, I think, tomorrow morning. Elwin, hata uko na bahati because I don't know why you are being deported. You should stay here and face charges. Na kwanza, I have heard that you have beaten your girl Mkenya. Umechapa msichana Mkenya. I mean, anyone can date whoever they want. That girl chose to date you. Na wewe unachapa yeye na ukamuumiza. Eh? Ndo mzungu aekwe kwa police station. Hiyo ameumiza huyo msichana sana. Uko na bahati you are being deported because it could have been, I mean, sijui, mi sijui hata wewe ungeshangaa sana. Wakenya tungekufanya mbaya wewe. Tukuone huku tena. Tukuone huku tena, tutakupangia tarehe.
Here are the details about this man in that Diani police station video. Now, he has been identified as Elwin Ter Horst, a Dutch national whose LinkedIn profile says that he is a renewable energy and real estate entrepreneur who owns a company called Allwin BV, which he has owned since 2018. Here's more about the incident. The initial incident happened at the Boma Banda Cottage, which is along Beach Road in Diani, where police officers were called in to contain a situation in which Elwin had reportedly been assaulting his girlfriend, identified as Angela Atieno Onduru, inside one of the rooms. Initially, Elwin denied the police officers entry into the room, but later opened the room, and upon inspecting the room, that of course is after rushing Angela to hospital, police found a whitish substance material suspected to be narcotic drugs of about 3 grams, which maybe explains his actions. If you know, you know. And is being charged with multiple charges, including assault, malicious damage to property, causing disturbance, being in possession of narcotic drugs, and among other charges. So those are the details regarding the incident. Breaking news, Elwin ter Horst has now been deported.
Apologies. I had a psychosis.
And it's not the first time you're doing that.
I had a psychosis.
If you're new to this story, Elwin ter Horst is a Dutch national who caused quite a scene at the Diani police station. At some point, alipaka hadi one of the police officers mucus yenye alikuwa ametoa kwa mapua yake, and this is after alikuwa arrested after kukosa scene pale Boma Banda Cottages, Diani, kwenye alikuwa na assault girlfriend yake. So latest news is that he has been deported and he is on his way out of the country.
Serikali ya Kenya inapanga kudeport huyu jamaa wa Netherlands. By now niko sure mshacheki hii video ya huyu mlami mazee akimwagia karao makamasi. Yak. Sasa mazee usikii gava yetu inasema ati inataka kumdeport. Ai. Watamdeport tu hivyo mazee, si hiyo ni kama kwenda scot free. Hiyo ni kama kwenda kwa jirani uvunje kikombe alafu we ulipiwe uambiwe rudi kwenu. Surely. Surely. Uanga ni very bad.
Elwin ter Horst aliondolewa katika kituo cha polisi cha Diani mapema leo, huku taratibu za kufukuzwa kwake nchini zikiendelea. Alikuwa amefungwa pingu chini ya ulinzi mkali, mizigo yake ikisindikizwa. Safari yake ya kurejea Uholanzi sasa inaanza baada ya matamshi yake ya kudhalilisha na ya matusi.
I want to stay here. I want to live in this country.
Alisikika akiomba radhi, akielezea kuwa angependa kuendelea kuishi nchini Kenya, lakini kosa lake la dharau lilionekana kuzidi maelezo yake ya kujitetea. Elwin alikuwa amezuiliwa kituoni akiwa mlevi na alitarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya ushambulizi, uharibifu wa mali, kuzua vurugu na kumiliki dawa za kulevya. Kamanda wa polisi wa Msambweni Robinson Langat amelaani tukio hilo.
We don't tolerate such behavior of abusing officers or any other Kenyan while they are still in Kenya.
Langat pia amedai kwamba watalii wote wanaowadhalilisha Wakenya au kuvunja sheria za nchi pamoja na kanuni za uhamiaji watachukuliwa hatua kali, ikiwemo kufukuzwa nchini.
In addition to immigration laws, travelers are also obligated to comply with all other applicable Kenyan law. Failure to comply will lead to prosecution, deportation for serious violation, and being barred from entering Kenya in future.
Imebainika pia kuwa Elwin ter Horst alikuwa akiishi nchini kinyume cha sheria baada ya pasipoti yake kuisha muda wake. Taratibu za kufukuzwa kwake nchini zinaendelea, huku idara ya polisi kupitia msemaji wake Muchiri Nyaga ikilaani tukio hilo na kuwapongeza maafisa wa polisi waliodumisha utulivu licha ya cheche za matusi na kejeli walizopokea.
And you shut the fuck up! You shut the fuck up now. Go! There! I don't want to see your ugly face anymore. Make your sound, make your fucking orangutan moves. No, you don't say that.
Majamaa, hii nayo hapana. Au lami naye wao jisikia sukari aje? Hii ni bulanda. Huyu mlami ako ndani ya njiste, amenaswa, unajua amefanya bulanda fulani wa fulani. Bado ako na gati ya kushautia huyo Fedi. Bulanda. Mimi ningekuwa Fedi, aniambie shut the fuck up. Mimi namwambia shut the fuck up too. Bulanda. Uko kwa normal alafu bado unapiga nduru. Acha kutupigia mandurere kwa cell bana. Huyu jamaa angefaa tupo huko ndani, atoe kiatu moja na atoe mshipi. Hii ni bulanda. Majamaa, mimi naomba ni bulanda, siko hivi. Kuna video fulani imetrend yenyewe inaonyesha mlami fulani akipasha Fedi fulani kwa njiste. Ingekuwa ni wewe ungedu nini? Lakini pia Fedi alituangusha. Mimi nakwambia ingekuwa ni Mwafrika, akuko kwao anafanya hivi. Ai, wale walami ungemuona wao. Mimi nakwambia ni bulanda mjamaa. Mimi ningekuwa ni mimi ule mwanamani, mimi ningemvuruga. Ai, ati kuchunga payslip, ati sijui kuchunga wera. Acha iko tu venye itakuwa.
Huo Fedi Joe pia alitupeana. Angechukua chukule mtu kidogo, angemchukua chukua ule mtu ule man manager wenyewe siku rahisi. Ai, ni bulanda.
Plot twist, Elwin ter Horst has not been deported according to this video posted by Vocal Africa. He is at the Kwale Law Courts waiting to be arraigned and charged. If you are new to this story, Elwin ter Horst is a Dutch national who caused quite a scene at the Diani police station. The video went viral and kuna place hadi alikuwa anatoa makamasi kwa mapua anapaka on a police officer. Now, initial reports indicated that alikuwa amekuwa deported, but now imekuwa confirmed that he is still in the country waiting to be charged at the Kwale Law Courts.
Unaenda kuandika ati.
I'm 47.
47 years. Do you have a family in Kenya?
No.
Okay.
No.
What charges have you been charged with so far?
I don't know. They didn't tell me.
It's the first time you're coming to court right now.
Yeah.
Why were you arrested?
Why were you arrested?
I think, I don't know. I think that there were two people who went, I think one or two, I don't know, the way I suspect. I think it was Angela, who I've known for a long time. She stole from me, and then I got mad at her.
What happened to your hand? She can see.
Huh?
What happened? Like, no, this one. What happened to this hand?
Yeah.
What's this?
Now I got mistreated in jail.
Msaidie, eh?
I got assaulted in
Ah, okay.
Enough is enough.
jail.
Ah, okay.
So they're calling you.
Majamaa, mimi naambia ni bulanda. Ati hadi mzungu anatupia askari makamasi. Bulanda. Mimi naweza mpiga kibare, mimi sitaki kutambua. Ai, hiyo ni bulanda.
Jambo, jambo bana. What happened bana? Why you do this bana?
I'm sorry.
Huh?
My apologies. Apologies. I had a psychosis.
But you know you did something very bad.
And it's not the first time you're doing that.
I had a psychosis. I need my medicine. I did not have water and food for a long time. And then I get this. I
Let me tell you one advice. The next time you are here inside, ask for the OCS and he's going to help you.
hope so, yeah. I call on the help of the people of Kenya. My name is Mufasa. I call on your help, people. I want to stay here. I want to live in this country, invest in this country.
Why did you have to abuse your girlfriend?
I have just applied for an investor permit. I want to do business here. I want to help the people of Kenya.
Have some respect, please.
I will have respect. My apologies that I was shouting and misbehaving. My apologies, sincere.
Jinga kabisa.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.